Saa 2 asubuhi kijiji cha Mikayu, eneo bunge la Kabuchai katika kaunti ya Bungoma. Ndio taswira kamili tunayokutana nayo ndani ya boma la mzee Godfrey Wekesa Mulumia akijizatiti ili kuhakikisha kuwa anapata cha kutia mezani baada ya kustaafu kama naibu mwalimu mkuu.
I retired from teaching last year, September, as a deputy principal. So I got some friends from Uganda who enabled me to access people who can make products out of aluminium. We make several products. Any product that we wish to form is the one we use as a sample. Tunaiweka hapo kwa mold, we mold the shape, and that shape is what can make a product. It can be a spoon, it can be a karaya, it can be a cooking pan. We make a number of them. They range from size 1 to size 6.
Ni kazi aliyoamua kuanzisha baada ya kustaafu kama naibu mwalimu mkuu, kazi ya kutengeza sifuria, vijiko, pani ya kukaangia kati ya vyombo mbalimbali kutoka kwenye vyuma kuukuu.
So as you can see here, we boil aluminium from scrap materials. These days they are all over. We source them from scrap carriages. You can see the parts that are boiling are from motorbikes. Even the vehicles, those rims can be boiled. After boiling, then the process of making the products begin.
Kazi hii ya kutengeza vyombo vya nyumbani imemsaidia pakubwa kama vile kuwasomesha wanawe, jambo ambalo anajivunia pakubwa kuwa na karakana hii ambayo amewaajiri vijana takriban 12 kutokana na kazi ni kazi katika karakana hii.
I have children in the universities, about 4 of them. Moi University, Bomet University, and even high school. My last born is at Kibabii. I am paying fees, and this is what has been enabling me because I've not yet got my retirement benefits. So it has been handy because where would I have got the money to keep my children in school? So far, I have a workforce of about 12 people, but it can go up to 50 and even above, depending on how I will open up the business.
Hata hivyo, Mulumia ameiomba serikali kuu na serikali za kaunti kuingilia kati na kuimarisha karakana hii kutokana na changamoto mbalimbali anazopitia hasa wakati wa mvua, jambo ambalo amemtaja katibu wa viwanda humu nchini Daktari Juma Mukhwana kuingilia kati na kumkwamua angalau karakana hii ipate kubuni nafasi ya ajira kwa vijana.
We have some challenges that require money. I need maybe to make a better workshop. I need apparels for my our watoto wafae vizuri, wawe protected. So far, I've been required to register the company, which I've done. The company's name is called Mulumia Cottage Limited. My appeal is that I wish I'll have somebody to come in, particularly from our county government and even the national government. I've mentioned Dr. Mukhwana. Let them come and engage me and see how we can improve this project. It will go a long way in generating job opportunities for our children.
Richard Wekesa hata hivyo amemuunga mkono Mwalimu Mulumia kwa kubuni karakana hii, jambo ambalo amesema kuwa itasaidia pakubwa iwapo atapata kupigwa jeki na kuimarisha mahala hapa.
I'm so impressed that at this age, such creative thinking is available. For people of our age, I've really come in to support him because I'm seeing what he's doing for our youth and our generation. So actually, like he's appealing, this is something that can grow into large scale and can really help the people of Bungoma.
Sani Matano, Mpakani TV, kijiji cha Mikayu, eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma.